Salamu alayka ya Habiballah. Takuwa mwizi wa fadhila kama hatukumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametufikisha kuja kumkumbuka shekhe wetu na wengine waliotangulia. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika makaburi yao. Jambo la pili, nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikuwashukuru hao madai. Mimi nilikuwa nakaa hapa nasoma hapa, kuna mafundi si mchezo hapa, kuna wasomi wa kila aina, lakini pongezi kubwa nimpelekee Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam,
kwa sababu bila yeye hawa wasingeweza. Yeye ndio kasababisha. Kwa sababu gani? Qur'ani imeteremka kwake kwa lugha sahihi aliyeipokea Bwana Mtume Muhammad. Ilivyokamilika, Allah akaweka siri katika Qur'an, akasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tuliyeiteremsha hii Qur'ani na hakika sisi ndio tutakayoilinda. Kwa kulindwa kwa Qur'ani, ndio maana mashehe wamehifadhi Qur'ani pamoja na hadithi. Sala ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wasiyekuwa Waislamu pale Allah aliposema sisi tutailinda Qur'ani, wakaleta hoja wakasema, mnasema Mungu ni mmoja, mbona hapa anasema sisi? Hii ni lugha ya majazi. Waingereza wanasema this is the majestic plural, yani umoja wa kujisifu. Kwa mfano, unaweza ukaona mimi nimevaa kofia yangu hapa Kinigeria, alafu ukauliza Sheikh Mazinge, kofia hii umepata wapi? Sasa jibu langu mimi nakupa, nasema hivi, kofia hii tunavaa watu kama sisi. Kwa nini sijasema mimi? Ile sisi ni uwingi wa kujisifu. Kwa hiyo inna nahnu ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Shehe aliposimama alitoa aya moja, yule pale alivaa kilemba kimempendeza. Alisema baada ya bismillahir rahmanir rahim, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Unaijua ni aya ngapi katika Qur'an? Surati Yunus aya 10, sura ya 10 aya 94. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama ninyi hamjui. Hii nilipiga mdahalo Nairobi lecture, nitoa lecture kanisani, Wasabato walikuwa kama 440. Nilitumia aya hii katika karne ya nane, karne ya nane kabla ya mwaka 1900 Uislamu kuingia Kondoa. Karne ya nane, miaka 800 iliyopita Kondoa umeingia Uislamu karne ya 19, baada ya Bagamoyo karne ya 15, baada ya Kilwa karne ya 10 na 12. Miaka 500 Uislamu anaupata Bagamoyo baada ya mtume kuupokea kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mrangi yoyote siku ya kiyama akienda motoni kataka mwenyewe, kwa sababu asili ya Warangi ni Uislamu. Na madai wakubwa duniani, wasomaji wakubwa wa Qur'ani ni Warangi. Nenda Indonesia, nenda Kuala Lumpur, nenda Singapore. Kuna kijana mmoja anaitwa Abu Idi Rajai, waliitikisa Indonesia na Malaysia. Yaani mtu ana pumzi utafikiri anaunganisha za watu saba. Anaanza Suratul Fatiha mpaka anaimaliza, alafu anachukua bismillahi anamaliza na ina atainaka al-kauthar. Yaani unaona raha.
Asili ya Warangi wote ni Waislamu, alafu Allah akawajalia na watoto wao na wake zao wote wazuri, mashaallah. Haki ya Mungu tena, hata lugha yao inakaribiana na Kiarabu. Yaani nyinyi kila kitu mnacho, tatizo lenu moja tu, moja tu. Sasa hivi Warangi wanaingia kwenye Ukristo, Warangi wanaingia kwenye Ukristo, na ukiona Mrangi anaingia kwenye Ukristo ni katika dalili za kiyama, kinaanza kutukaribia kiyama. Mimi nilikuwa Dar es Salaam nikapigiwa simu Kolo Kolo hapo kuna kanisa hapo na kuna Warangi sasa hivi wanaimba kwaya. Shehe, nilivyosema sijakosea, ni kweli, na nimekwenda kanisani na nishawakomesha tayari. Kanisa lile halina muda, muda wowote linafungwa. Semeni inshallah. Haki ya Mungu tena. Wale machungaji wa Sabato niliokuwa nimeongea nao Tanga ndio wamenunua sehemu hapo, wamefungua kanisa, na nimemkuta mzee wa Kirangi sida hajafutika, anaitwa Shabani, anaimba kwaya na kina dada wa Kirangi. Wallahi imeniuma sana, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Lakini kama alivyomalizia shekhe yuko hapa, shekhe huyu akasema, mkiacha Qur'ani hawa watoto wanakoelekea siko. Basi niliitwa pale Nairobi, nikaenda kutoa lecture, Who is Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad ni nani? Msikilize basi. Waingereza wanasema Muhammad is a doctor, Muhammad is a professor, Muhammad is a businessman, Muhammad is the messenger of God, Muhammad is a prophet of God, Muhammad is a teacher. Yaani wazungu wamechukua sifa zote za wanadamu ambazo zinawapatia elimu wakampachika Bwana Mtume Muhammad. Basi wakati natoa lecture nilikuwa namzungumzia Mtume, nikaanza kupiga kwenye vitabu vyao vya zamani, the Old Testament, New Testament, Habakuki. Nikapiga katika kitabu kimoja the Old Testament, wimbo ulio bora 5:16. Hii aliongea Nabii Suleiman kwa lugha ya Kiaramaiki, akasemaje? Hiko mamitadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya pusala. Maneno haya anayasema Mtume hajazaliwa, anamtabiri Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaja Nabii Isa alayhi salam akasema, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashira birasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad.
Takbir.
Hapo mtume ajaja, alivyokuja mwenyewe akasema, akaambiwa na Allah, sema Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufar ruhamau bainahum. Alafu nyingine Mwenyezi Mungu akamtangaza akasema, wama Muhammad ila rasul. Kwenye 33:40 Surat Al-Ahzab akasemaje? Makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Nyinyi Warangi mmesoma Qur'an, hapa mimi nadokoa dokoa tu, muhakikishe ubingwa wa huyu bwana Mtume Muhammad mpaka wazee ambao tunawaombea dua wakahifadhi maneno yaliyotoka kwa Mtume na wakaweza kuwapata wanafunzi ambao sasa wanasoma Qur'an, wengine ni maimamu na wengine ni wanavioni. Wewe unafikiri mzee huyu aliyelala hapa, watu wanasoma Qur'an, watu wanasalishwa kwa wale aliowafundisha, Ni thawabu ngapi zinamfikia mzee wetu katika kaburi lake? Wewe umefanya nini? Wewe uliyekaa hapa na mimi umefanya nini? Wewe na mimi tunafanya nini? Mzee anatakiwa afanyiwe dua. Basi nilipomaliza kupiga lecture nikasema Muhammad ndio mtume wa mwisho, hatotokea mtume mwingine toka dunia imeanza mpaka itakwisha. Hiyo nikaweka namba 1. Namba 2, Muhammad ndio DD wa ulimwengu mzima, hakuna mtume aliyesoma kama Muhammad. Nikaweka namba 2. Namba 3, nikasema binadamu wote waliopo, waliyekufa na watakayekuja hawatakuwa na elimu kama aliyekuwa nayo huyu mzee Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nikaweka namba 4, nikasema kitu chochote duniani unachokiona basi kilishatamkwa karne ya 8, alishasema Bwana Mtume. Kwa hiyo hakuna kitabu kingine kitapokuja mpaka kiyama kinakuja. Alafu kidume nikauliza any question, yani nataka maswali kwa wale wasiomtaka Muhammad. Any question, swali lolote niulizeni. Alisimama kijana mmoja ana PhD ya ukafiri. Mnajua PhD ya ukafiri? PhD ya ukafiri ni kumkataa mtume. PhD ya ukafiri ni kusema mtume Mwarabu. PhD ya ukafiri anashangaa kwa nini mtume kamleta mtume Mwarabu wakati wote walikuwa wana Waisraeli. Yaani wewe ukiwa hivyo wewe unakuwa na PhD ya ukafiri. Akasimama akasema nimekuelewa, lakini tatizo lingine sijakuelewa. Yaani kanielewa, lakini tatizo lingine hajanielewa. Nikamwambia wapi sijakuelewa? Akasema wewe umesema mtume alishatoa majawabu karne ya 8. Kwa hiyo kila kitu unachokiona mtume kishakisema. Nikasema unarudia ambao mimi tayari nishasema. Ndio, mimi nimesema. Akauliza una uhakika? Nikamwambia mimi nina uhakika. Unaweza ukajibu swali nikikuuliza? Nikasema kwa uwezo wake Allah naweza nikajibu swali. Nikamuuliza unasema? Akaniambia hivi, asante. Akaniambia hivi, umeona ile nyumba? Nikamwambia nimeiona. Wewe unajua ile nyumba ni nini? Nikamwambia sijui. Akasema ile ni hoteli tunayotumia sisi wakati kabla hatujaingia darasani. Nikamwambia exactly. What's your problem? Tatizo lako nini? Akasema sasa ile sio nyumba, ile ni hoteli. Tukiingia pale tunapata chai, kila kitu asubuhi, lakini pale kuna mtu anauza, na huyo mtu anayeuza yeye ana friji yake, huwa anapanga soda zake kila siku, na sisi tukienda tunakunywa soda, maji. Sasa kwa kuwa umesema karne ya 8 mtume alishatoa majibu mpaka sasa, tunaomba utueleze ile friji kwa mujibu wa mtume inahifadhi soda ngapi? Kwa sababu ushasema karne ya 8 alishatoa majibu. Kwa hiyo tunataka tupate majibu, soda zilizoko kwenye friji ziko ngapi kwa maneno yako mwenyewe. Sasa kwa kuwa mimi najiamini, nimemsoma mtume, kwanza nikasema your question is very easy, very simple. Swali lako ni jepesi na rahisi. Na swali hili hata mtoto wa leo azaliwe leo anatoka kwa mama yake, kabla hajanyonya anajibu. Mimi natisha nyie, shauri yenu. Nikamwambia niitie anayeuza soda, akaitwa. Nikamuuliza what's your name? Jina lako nani? Akasema John. Nikamwambia wewe Muislamu? Akasema mimi sio Muislamu. Nikamzunguka pale pale. Nikamwambia kwa mujibu wa Qur'ani wewe una friji? Akasema eh. Hivi ile friji yako inaweka soda ngapi kwa mujibu wa Qur'ani? Yaani namzunguka. Akasema inaweka, inahifadhi, nikizipanga vizuri zinakaa kama soda 52. Nikamwambia shehe kishatoa jibu, Qur'ani ishatoa jibu, na huyu bwana kishatoa jibu, zinakaa soda 52. Mnasemaje?
Allah Allah Allah.
Yule bwana akasema Huyu unayemuuliza si Muislamu, huyu ni kafiri huyu. Mimi nimeuliza kwa mujibu wa Mtume na Qur'ani, nikasema sasa ungeuliza hivyo. Kwa hiyo unauliza kwa mujibu wa Qur'ani, eh? Nikapiga hii 10:94. Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama ninyi hamjui. Nikamwambia Qur'ani inatuambia tuwaulize wenye kujua kama mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo wewe na mimi hatujui. Allah anasema fasalu, waulizeni wenye kujua. Kwa hiyo mwenye kujua ni huyu anayeuza soda, kasema 52. Hiyo mlikuwa hamna hiyo, chukueni hiyo. Wallahi wa billahi, usifanye mchezo na Qur'an. Qur'an ni kitabu kinaenda kwa time, ni kitabu ambacho imamu yuko mbele anaswalisha, wewe uko nyuma, akikosea tu utamkumbusha. Sabbih isma rabbikal ala, kasahau. Sabbih isma rabbikal ala, unamalizia alladhi khalaqa fasawwa. Angalia ilivyo Qur'an, sio kama vitabu vingine. Akikosea mchungaji anaweza kakaa kama dakika 10 kwanza anafikiria, hakuna wa kumsawazisha. Alafu akimaliza atasema mnajua kwa nini kaa kimya? Watasema hatujui, nilikuwa naongea na Mungu, alikuwa ananong'oneza. Kasahau, kasahau, kasahau. Lakini angalia, imamu akikosea tu hapa nyuma wanampa taarifa. Au mimi nasema uongo jamani? Ndio, ndio. Waislamu dunia nzima, Qur'ani zote zitupwe baharini. Tutamchukua shekhe, naambia haya, tusome Sabihisma. Haya Mazinge, mimi nachukua sura fupi tu, inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ndio anachukuliwa Firdausi hapo. Haya na wewe, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kamaliza. Ehe, tunapanda ndege tunakuja wapi? Tunakuja Kondoa. Haya wewe, kul huwallahu ahad Allahu samad. Yani yule anayerudisha Qur'ani anaandika kila tukisoma, anaandika. Tukiona hapa watatukorofisha, tunakwenda Kondoa. Tunataka sasa tuishishe msaafu wote, tunawatafuta mashehe waliohifadhi, kila mtu kina Rajai na nani wanasomea haya, tunaandika. Na kuulizeni, Qur'ani inarudi hairudi? Sasa Biblia tuichome moto hapo, watatafutana, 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 kwa sababu Biblia kwanza zenyewe ziko kwa zaidi ya 7. Anglikana wanayayo, Wakatoliki wanayayo, Wasabato wanayao, wote. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekilinda ni Qur'an. Tumuombe Allah sisi sote atufishe tukiwa Waislamu.
Amin.
Tumuombe Allah ajalie sisi sote tuhifadhi Qur'an.
Amin.
Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua tunayofanyia wazee wetu basi Mwenyezi Mungu aipokee na awahifadhi wazee wetu na awahifadhi marehemu wote wa kwenye kijiji hiki. Tuseme amin.